In this 13th Parliament, which has failed us a lot. But I know mumemuona hata kwa TV, hata kule bunge saa zingine anafukuzwa kwa sababu ya kusimama na ukweli. The Honorable Robert Mbui, the Deputy Leader of the Minority Party in the National Assembly. Maybe no, let me do this. Let me do this because it is His Excellency who had been invited. He will be the one at liberty to call anybody. Let me not do that. But kindly allow me to invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to come and address us.
Mbona mnasimama na bado tuko kwa kanisa? Lazima ulize hiyo, mbona hamkuona Reverend David Kang'ara the Vicar akisimama? Because alituambia bado tuko kwa kanisa. Kwa hivyo kila mtu hapa atubu, utubu kivyako. Yule ambaye alisimama nikisimama atubu privately. Kwa hivyo ni furaha sana Reverend Vicar David Kang'ara na mkeo and Mzee James ambaye alikuja kutualika, my brother Justin Muturi, who is a co-principal, na viongozi wenzangu waumini, hamjambo. God is good. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. That sounds familiar, doesn't it? Mheshimiwa Jude, it used to be like that in 2022. And then now people, I think I saw Reverend Kang'ara akifanya hivi pia. But it's been wonderful. Asanteni sana kwa mwaliko kufika hapa Kanguya. Kanguya? Kangoya. Kangoya. Kangoya, St. Andrews ACK Church. Na kanisa la Anglikana ni one of our major congregations in our country. Kanisa la Kianglikana wakati ule lilitoa fora because when we were yet a colony, Waingereza walikuwa na hiyo tabia where you have the governor's residence. Ukiona then governor's residence, then the residence of the, because it used to be Church of England. And until now, we have done quite a bit until we are Anglican Church of Kenya. Na kwa hivyo St. Andrews, no St. Andrews hapa, you are, I'm quite sure, part of what is happening in the All Saints Cathedral, which is really a landmark place katika historia yetu. Mimi mwenyewe I was honored to have gotten married. Ilienda pale kwa kanisa, although I have been to the Baptist Church and AIC Church, but my wife and I tulinyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu at St. Andrew's Church. No, not St. Andrew's, at All Saints Cathedral. I remember St. Andrew's because the name St. Andrew's is very Scottish. There's also St. Andrew's Church in near University of Nairobi, and I used to organize Vicar. I was actually the secretary to the University Worship Committee, and then served under the late Reverend James Wanjau. I think you remember him very well. But my roommate at the University of Nairobi was Bishop Njuguna, who eventually became the Bishop of Mount Kenya South. And when I got married there, the provost was Bishop Peter Njenga. Peter Njenga, a fearless, fearless man of God, put the country in order. And he continues to do so because When Mzee James came to see me with the team, he actually called Bishop Peter Njenga, and he was surprised, what are these people doing under the tent? Huko upande wa Karen. They were briefing us to come to see this wonderful, wonderful sanctuary. And so nikiwa hapa then Kiambu ni kujihisi kabisa we are one and the same. Si ni kweli? But above all, katika spirit ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe, realistically, the singing here, thank you, tumeletewa kadi ya kwaya. Hata kama hatutafika 26th of July tutatumana. I saw that gentleman who brought us the card. I think tutatumana pia through mama. I think tutamuita Mary Kirika akuje. Mary na mimi tumetoka mbali sana. We will send you here if you don't mind. We saw the team from Thika. So good to see my brother here, Kariuki Anthony, kijana Nginyo Kariuki. Ananikumbusha mzee Charles Njonjo huyu, vile anavalia Kariuki, tumuite Lord Anthony. And members of parliament, our brother P.S. Irungu, who have come. So, wakati wetu umeisha. Reverend, we are at your disposal. You gave us up to 1:30. I'm at liberty to extend. Thank you. Because we have to be careful that we don't really abuse this privilege. Na kwa hivyo tukiwa hapa basi, yangu mimi tu ni kuwahimizeni Wakenya wenzangu, wakati huu hatuwezi kamwe to squander it. We can't. Naomba tu tuvumilie, tuvumiliane na mateso yote haya hadi kikomo ambacho kikomo kitakuwa mwaka ujao. And we shall then break free. Mahali mimi nilifanikiwa sana kuwa makamu wa rais wa rais ambaye amelala, Mzee Mwai Kibaki. Na kwa miaka hiyo mitano tulijitahidi sana. Hata wananchi wakasema tuko na angalau pesa kiasi mfukoni. Nadhani sasa hali ya maisha ni ingine. Nakumbuka wakati wa 2022 nyinyi mliposema ile, mlisema hapa JB, mlikuja huku mkasema kazi ni kazi. Mkajiita hustler, mkatusi hata viongozi kama ndugu yangu Uhuru Kenyatta. When I see Jude, you know Jude, when I see Jude Njomo, I don't think so much of Jude, I think of Jomo Kenyatta. And because I can see that history lazima tuheshimu. Na heshima hiyo, historia hiyo ya wale waanzilishi wa taifa hili, hatuliwezi kamwe kuja kulikashifu na kusema madynasty, kusema nini. Sasa una create dynasty ya uongo. Afadhali dynasty ile ya uongozi wa nchi. A country cannot be a country without its proper history, kama vile mzee James ametueleza hapa. Kwa hivyo hiyo familia ya ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta, wote, hata mama wa taifa saa hii Mama Ngina bado yuko, and lazima tuwaenzi kama viongozi, because then vizazi vijavyo pia vitaweza kupata heshima yao na baraka vile vile. I think that is where we went wrong. Tulikashifiana mpaka baraka zikapotea. Kwa hivyo sasa hivi mimi nafanya kazi kwa karibu sana sana, ingawaje ndugu Uhuru Kenyatta amestaafu, but we're in consultation. Mimi ni party leader wa Azimio la Umoja One Kenya, kando na Wiper Patriotic Front, because ndugu yetu Raila Odinga alilala pia. Alipolala hatuwezi tangu, because kipindi ni miaka 5 cha coalition ambayo iliundwa, ambapo sasa party leader alikuwa Raila, mimi nikachaguliwa tena, kisha baadaye baada ya kumwenzi huyo nikachaguliwa kama mwenyekiti, the party leader, sorry, party leader, kiongozi wa chama. Na chama hichi ni coalition political party. Na hapo hapo ndugu Uhuru Kenyatta bado ndiye chairman wa Coalition Council. Kwa hivyo hebu angalieni, ni lazima tudumishe hiyo hali ya uhusiano bora. Na kwa upande ule mwingine sasa tuko katika harakati za kuunda a new coalition. I believe a more powerful coalition, and I'm not ashamed. My brother Vika, and thank you so much for your wonderful messaging, because as a believer, wherever you are, shout it out. Hey, don't hide. Mimi nikija mbele yako Vika, nitaongea yangu yote so that as you come to pray, ulisema utatuombea kulingana na vile tunajitambulisha. So we have to say it as it is. Mimi na ndugu yangu mwingine ambayo nimekuja kumjua tu baada ya one year ago, ambaye ni kiongozi wa chama cha Democracy for Citizens, ndugu Rigathi wa Gachagua,